Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Sawa jamani, ningesema ukirudi kule she mambo tena pale, nimepanga panga mambo yangu yashapita, ngoja nitafute dili lingine, au sivyo? Lakini sio mambo ya dili, watukufu wa Islamu. Nilisema kwamba natumia kweli maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata kuja kwangu huku kwa heshima ya shekhe ndio nimekuja, lakini nilikuwa na majambo na programu nyingi tu, lakini kwa sababu nilika ahadi mbele ya shekhe nikasema wacha nije. Lakini baada ya hapo nafikiri itachukua muda kuonana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila tutaonana kwa sababu kama uhai utakuwepo na pumzi zitaendelea kuwepo insha Allahu Taala. Watukufu wa Islam, tupateni hiyo 200,000 insha Allahu Taala kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kama ni shilingi 10,000 kumi au 3,000 kwa watu wenye mashakili ya macho, walillahi alhamdu, wengine wamepoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, nimewasahau wengine. Sasa leo tufanye watu japo tu wawili haraka haraka, alafu wenye jambo kama mtu kichwa cha muuma, tumbo la muuma. Hii kwa nini tunafanya hivi watukufu wa Islamu? Lengo na makusudio kukitangaza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanajua kwamba hii Qur'ani hii imeletwa kwa ajili tu ya kusoma, labda hutuba hapa isimame isome aya za Mwenyezi Mungu. Aya, labda mtu amefariki isome tu Qur'ani. Lakini wallahi Qur'ani nyanja yake ni pana mno. Hayo madege unayoona yanaruka shekhe, wametoa kwenye nini? Wametoa kwenye Qur'ani shekhe. Sasa watukufu wa Islam, siku moja ni jana nilikuwa sehemu fulani, tunapitaga mara nyingine masokoni. Ukiandika tu Maalim Shabani utanikuta niko sokoni, mara nyingine niko stendi. Alafu huwa hatufanyi biashara. Tukikuta tunatoka free, hatufanyagi biashara, hatumuuzi mtu chochote. Tunakusanya Wakristo, Waislamu, tunaambia njoeni hapa tuwaonesheni kitabu chetu kinavyofanya. Tuwaonesheni kitabu chetu kinavyofanyaje. Uwe huna dini, uwe Mkristo, uwe Budha, uwe utakavyokuwa, wewe njoo hapa na tatizo lako. Jana katika tukio la ajabu lilitokea pale, watu walicheka sana. Nilisoma bismillah moja, bwana mmoja alikuwa yuaumwa na tumbo. Nikamwambia shekhe, wewe njoo. Mwingine alikuwa na jino, jino la msumbua. Yule bwana nilichomfanyia sikumshika, nikamwambia shehe, gusa jino lako kwa kidole chako, alafu mimi nitasoma maneno ya Allah hapa hapa nilipo, litapoa hilo jino. Kama limejiumba lenyewe liache kupoa. Yule bwana akasema hii kweli. Sasa akapo anabisha, nikasema mleteni muhindi atafune. Unajua hindi ndio mwisho wa kiboko. Mgonjwa wa jino unaweza kumpa hindi? Watukufu wa Islamu, mgonjwa wa jino unaweza kumpa hindi? Kama nimefanya kini macho, mpeni nini? Hindi atafune hapa hapa kabla sijaondoka. Tutairusha ile klipu, mtaiona. Lengo ni kukitangaza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, ndugu zangu wapenzi watukufu, ili jambo mnatakiwa mlisapoti kwa nguvu kubwa sana. Unajua ili jambo laiti kama ingelikuwa watu wafahamu, lingesapotiwa kwa nguvu kubwa zaidi. Lakini unajua kwa nini watu wanakuwa waoga? Kwa sababu pia wasanii na wao walipita njia kama hiyo, yaani wajanja wajanja. Sawa jamani? Lakini aula ya yote, mimi kuna kiapo huwa na kiapaga kizito sana. Mshai kumsikia mtu anaapa kama anavyoapa hicho kiapo? Kwa nini huwa naapa? Nasema wallahi wa billahi wa tallahi, kama nawadanganya watu, natumia uchawi, natumia mazingaombwe, nampanga mtu, jambo la kwanza Allah niharamishie kuingia peponi. Sasa watukufu wa Islam, haya majambo si usanii. Mimi kiharaka haraka tumesema watu wawili inshallah. Inawezekana tusije zaidi ya Ijumaa tatu, tukaja baada ya miezi miwili mitatu huko mbele inshallah. Siku nyingine nitakuja kwa ajili ya hotuba tu ya Ijumaa. Naam shekhe. Indaka shay?
Huyu mama, huyu bwana wa Hindi ushamalizia?
Wa?
Huyu bwana uliomwahidi aletewe Hindi umemalizia?
Umeona sasa hicho. Haya wawili tushapata. Huyu bwana wa Muhindi alikuwa amekaa tu kama alivyokaa pale. Mimi nimesimama kama mtaiona hiyo clip. Nikamwambia shekhe, kwenye moyo wangu nikamwambia, ya Rabbi, kama ugonjwa umejiumba wenyewe, hujauumba wewe, usipoe. Kama umeumbwa wewe na ugonjwa ni mdogo zaidi kuliko maneno yako, lile jino lipoe sasa hivi. Lakini niko nasema na moyo wangu. Basi nililionyesha kidole likapoa kweli lile jino.
Wallahi lazim lilipoa pale pale, na nikamwitia muhindi atafune, nikamwambia tafuna. Mwisho tumemaliza, yule bwana anasema wallahi nilijua maskhara, ujue ananong'ona pembeni, shehe lile hindi natafuna mimi toka asubuhi niliweka dawa hapa shehe kufai chochote. Ndio maana nikamwambia maneno ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa kuliko namna tuna, hata mimi msomaji mwenyewe namna ninavyofikiria sivyo ule ukubwa, nimeshamaliza kuufikiria. Sawa sawa, watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atufahamishe kwenye hili. Shekhe, una nini hapo?
Tumbo inasumbua shehe.
Hapo sasa hivi lauma sana.
Sana.
Nikisema nilionyesha kidole na hili watasema he. Shekhe, mkamata tumbo lako namna hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Hemu achia mkono wako shekhe. Tumbo bado lauma.
Tumbo aliumi shehe.
Watu watasema hii. Sallallahu nabi. Shekhe, hebu fanya fanya hivi kidogo hivi hata kwa mbali.
Aliumi shehe. Mambo yako vizuri.
Aliumi kabisa.
Kabisa.
Watukufu wa Islamu, huu si uchawi, si mazingaombwe. Narudia tena kusema niko kwenye mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, kama nafanya hadaa hapa kwenye nyumba yako tukufu, nimekuja na vijiuchawi vangu na mazingaombwe nidanganye watu kwa kupitia nyumba yako tukufu, Allah nakuomba uniangamize. Semeni amin. Ya Rabbi, kama hichi nilichokifanya hapa kweli nimesoma maneno yako, sijatumia hadaa yoyote, sijampanga mtu yoyote, bali nimetumia maneno yako, ya Rabbi nakuomba nisimamie. Semeni amin. Iwe ni sababu ya kuniingiza peponi na umma mzima uingie kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia haya ninayoyafanya. Allahumma ishhad, Allahumma ishhad, Allahumma ishhad. Mimi nafanya hivi na watoeni ile shaka. Mimi sio mtu wa mazingaombwe shekhe, na wala sifanyi kiini macho. Natoka mzalio, mshai kusikia mtu anajiapiza kwenye mimbari aangamie? Mshai kusikia? Yaani mtu kaja anasema yeye labda sharifu, yeye na karama, labda ana ucha Mungu. Mimi nasema sina usharifu, sina karama, sina ucha Mungu wowote, ana basharu, mimi mtu kama nyinyi tu, mtu wa kawaida sana. Sina karama, sina ucha Mungu, sina usharifu wowote, na wala sina asili ya usharifu mimi. Mimi mtu wa kawaida. Tena yawezekana wewe ukawa bora kuliko hata mimi niliosimama hapa, bali nasema huu ni muujiza wa Qur'ani. Basi shekhe, wewe nini macho anafanyeje?
Mchanga.
Kama mchanga. Hiyo hali sasa hivi ipo? Ipo. Nikisema na hii niambie shehe, wewe hali toka kwa idhini ya Allah, atasema hii. Sallallahu alaihi. Watukufu wa Islam, hadha kalamullah. Allah alishasema kwenye Qur'ani kitambo, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah ameiteremsha Qur'ani kuwa ni shifa, ameiteremsha Qur'ani kuwa ni ponyo. Hawatozidishiwa madhalimu ila ni nini? Ni hasara. Hata wenye kujibabatikiza kwenye Qur'ani wana mambo yao, hamna watakachokipata isipokuwa ni hasara. Sawa jamani? Mwingine anakuwa na mafuta yake anapaka. Sitaki niingie kwenye hiyo mada ndefu. Akikufanya hivi unaweza kukuta unapepesuka unaanguka. Hayo ni mambo yao tu, yawache kama yalivyo. Sisi tudili na ya kwetu. Au sivyo jamani? Shekhe, macho yanasema hapa yanafanya kama mchanga, si ndio? Watu nani shekhe?
Habibu.
Habibu Shekhe, Habibu Najali, au sio? Mashallah. Kwa idhini ya Allah shekhe, yataondoka haya macho. Bismillahi Allahu akbar. Shekhe, naomba nikuulize, ile kama mchanga ipo?
Hamna. Hakuna.
Uhakika?
Hakuna.
Hata kidogo.
Hata kidogo.
Sallu ala nabi. Wapenzi watukufu, niwaambie jambo moja. Sheikh, simama kidogo tumalizie na aya zingine za shifa, yasirudi kabisa. Hili jambo mnavyoliona mpaka limefika hapa shekhe, mimi nimepita kwingi. Nimepita kwingi kivipi? Nimepita kwenye mikono ya watu wengi. Washanifuata wengi sana shekhe. Ambia shekhe, kwa hali hii bado watembea kwenye daladala tu. Watembea kwenye bodaboda tu kwa hali hii shekhe. Matapeli wanafanya kazi ya uongo shekhe, na wana nikamwambia shekhe, hapana. Nishafuatwa mimi na watu kadha wa kadha, sitaki kutaja jina ni watu sampuli gani, niishie tu hapo. Umeshanifahamu vizuri? Wengine washataka kuniambia shekhe, wewe tukunadi uwe sharifu.
Tukunadi uwe nani? Sasa nikiambiwa bwana mimi sharifu, nyewe mtakataa? Kwa hali mtakataa kweli Waislamu? Mnakataa mtakubali? Hapa hamna usharifu shehe. Mimi sio sharifu wala sina karama yoyote. Shehe, nikuulize tena, hali ya kukereketa ipo? Kwa mbali. Na nilikwambia subiri kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi hadha abdika al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma ana sabab ashifa min indik ishfi al'ana abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Sheikh, hebu niambie hali ikoje? Hapa sasa iko safi. Alhamdulillah. Mungu akujaze kheri, akuondoshee huu mtihani. Sheikh, usisahau kuswali rakaa mbili, na Alhabibi usisahau kuswali rakaa mbili. Ukisali kwa kushukuru hata kwa kwenye maradhi, Allah kaliondosha, ukashukuru, ukasema ya Rabbi, nimekushukuru kwa hali hii uliyoiondosha, usiirudishe tena, basi Mungu ataendelea kuidumisha ile afya kwa sababu umeshukuru. Allah asema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa jambo lolote lile mimi nitalizidisha. Ukiwa na historia ya kuswali rakaa mbili kushukuru kwa afya, hata ukimeza kidonge, malaria yamekuuma, umemeza kidonge kimepona, basi swali na rakaa mbili, mwambie ya Rabbi na kushukuru kwa kuniondoshea hii homa. Allah ataendelea kukupa afya zaidi. Sawa jamani? Lakini mara nyingi sisi twasahau, kiubinadamu tunajisahau, au sivyo jamani? Tukumbuke maradhi yakiondoka, si kwenye maradhi tu, hata jambo lolote ile umedaiwa, umeweza kulipa deni, shehe, nenda kaswali rakaa mbili. Jambo lako limepita salama, swali rakaa mbili, mwambie Rabbi nakushukuru. Allah ataendelea kukizidisha hicho kitu maradufu. Ndio ahadi yake Mungu. Mungu hana ahadi ya uongo kama sisi. Sisi unaweza ukaahidi leo, kesho ukageuka, au sivyo jamani? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sheikh Habibu bana, shukrani, jazakallah khair. Tumesema wawili watosha. No? 57 52 72 57 52 72.
Shehe bwana, kwa bahati mbaya sikuwa miongoni mwa watu wawili, lakini kidogo kifua changu hakiko sawa.
Hakiko sawa. Tuna 0625 57 52 72.
0625.
57 52 72.
57 52.
Hiyo hata kwenye WhatsApp pia inapatikana hiyo namba, na mkiingia katika YouTube pia ukiandika Maalim Shabani utakuta pia. Huwa bado kinauma. Hebu fanya fanya hivi kidogo, bado kinauma. Hebu
Ya maumivu
yapo mpaka kwa juu kwa kifua au mpaka kwenye tumbo?
mpaka kifuani.
Mpaka kwenye kifua. Hebu subiri dakika kadhaa kidogo. Haya maji hata kama mtu pia yuasibiwa na macho, ukichukua ukiweka kwenye macho, yale macho kama yana mwasho, kama yanauma, kama ni kichwa pia, kichwa cha acha. Mshanifahamu vizuri.
Kama ukungu
Kama yana ukungu pia utaona mbali. Shekhe, una ukungu
mimi maandishi madogo sana.
madogo uone. Shekhe, una nini?
Changa mchanga kidogo.
Una mchanga mchanga kidogo. Maandishi madogo kama yapi huwezi kusoma kwenye simu?
Madogo sana, yani kama kwenye simu hata message hivi au majina.
Hata wewe shekhe.
Sasa unaona kama
Hayo huwezi kusoma.
naona kwa mbali lakini siyaoni kwa ukubwa kama
Aha. Hem, ngoja tufanye jambo hapa kidogo. Fanya hivi macho yako. Achama juu, usifumbe. Fumbua tu. Haya. Bismillahi Allahu akbar. Bismillahi Allahu akbar. Bismillahi Allahu akbar. Hemu angalia tena simu yako kwenye yale maandishi madogo.
bado bado
Bado
nayaona, lakini sasa siyaoni vizuri
uyaoni vizuri kama mwanzo hapo unavyoyaona.
kidogo. Sasa hivi nakuja kwa mbali.
Yanakuja kwa mbali kidogo. Aya, bismillahi a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hebu angalia tena.
Bado kidogo yani naona.
Yanakuja lakini. Yanakuja. Hebu subiri kidogo ifanye kazi dawa alafu tuone inshallah taala. Watukufu wa Islam, kama unaona pia kuona mbali, yani shehe umesema nini?
Mimi pia naingia kiza.
Yanaingia kiza, unakuwa unaona ukungu.
Kama bwana na elfu ndogo sizioni.
Herufi ndogo huzioni vizuri. Wachukua haya maji kama nilivyofanya kwa huyo bwana. Sawa? Mimi nimefanya haraka haraka na kumsomea kwa sababu muda umekwenda. Sheikh umesema vimchanga mchanga kidogo.
Mchanga mchanga, lakini kwa sasa hivi kwa kitu ambacho kina nani jino upande huu mimi sitafuni.
Jino hautafuni.
Yaani nikitafuna inakuwa kama na ganzi fulani.
Hebu sukutua haya maji kidogo. Achama mdomo wazi. Sukutua hivi alafu meza. Meza. Alafu ashiria kuuma meno yako. Kutafuta ile ganzi bado ipo.
Kama inapotea potea.
Kama inapotea potea.
Ndio.
Haya, twende haraka haraka jamani.
Shida mimi utosi unavuta sana afu macho hayaoni.
Utosi wavuta sana, macho hayaoni vizuri. Haya. Hebu tafuta ile ganzi haraka haraka twende shekhe. Alafu hebu yaweke hapo hapo kwenye jino haya maji yagande kidogo. Na mzee utosi, hebu paka haraka haraka.
Mimi utosi.
Hii chupa nimeitoa tu haraka haraka. Paka kichwa chako chote. Chote. Hivi juu macho yako. Tukuwekee. Angalia juu. Haya. Hapo fanya tu hivi vizuri.
Wangu mimi tumbo sana sasa tangu
Tumbo la uma. Muda wote. Hebu kunywa haya maji shekhe. Achama mdomo wazi. Ukikupa wewe utamaliza haya.
mimi macho
Macho na miguu. Yana mpaka uvae hivyo hapo.
siwezi mpaka nitumie yaani naona lakini
Basi dakika 5 tu. Jamani, haya weka kwenye macho yako. Weka kidogo kwenye macho. Ndugu zanguni, haya maji tumesema mtu akihitaji kuja kwenye, tumekuja tu kidharura pia na wageni kule. Sasa msoni labda kama vile najisikia sema si hata hataki kuzungumza, la hasha. Mtanisamehe, nitamani wote niwafanyie. Mshanifahamu vizuri eh? Na kila mtu apoe, kwa sababu ukiwa unajitolea kwa jambo hili unajitolea, humtozi mtu pesa kwa sababu anakusomea lete 1000 1000, hapana. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu sisi wenyewe tuna wageni pale, lakini Mungu atatukutanisha insha Allahu Taala hata siku nyingine. Sawa sawa jamani.
Tumechukua namba za simu hizi za kusaidia.
hii miguu bado haijabadilika.
Hayo maji, shekhe mpe maji shekhe.
Namba za simu hizi.
Inauma kwenye magoti.
Umo sometimes inapiga chini
Inapiga. Unachukua haya maji, takuelekeza jambo ulifanye. Kama nilimuelekeza kuna mtu wiki iliyopita, nilimuelekeza jambo afanye na alhamdulillah ile jambo limekaa vyema. Hiyo hali ya kupiga, chukua haya maji paka. Mengine utakunywa tu. Ukitaka kuongeza ziada, chukua kitunguu thaumu, hiki kitunguu thaumu kile cha kienyeji, lakini sio yale ya South Africa yale makubwa yale. Chukua na ndimu kama 3 au 2, kamua mle mle kwenye kitunguu, kile kitunguu kwanza
Kweli.
ukiblend ni kiwe uji. Chukua na maji weka mle vifuniko hivi kama vitatu. Chukua ndimu 2 au 3, alimradi tunataka ni ndimu, sio idadi. Kamulia mle, alafu paka kwenye hiyo miguu yako shekhe. Kama ni sihiri biidhnillah itaondoka. Mara nyingi sana sihiri ndio hiyo mtendo, haisikii kidonge wala haisikii mtishamba. Mshanifahamu vizuri eh? Itaondoka. Na haya weka tu kwenye macho yako kwa ajili ya nini? Ile kuona mbali.
Kwa muda gani
Hii unaweka tu mfano asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, khalas.
mpaka ikiisha?
Mpaka inakuisha. Lakini kali unavyoweka utakuta tu hali inakuja. Hali inakuja taratibu.
Na iko natumia mimi mwenyewe peke yangu,
Au unatumia hata kama unatumia na watu wengine, lakini
kama kuna mwingine ana maradhi.
kutumia natumia mtu sampuli yoyote. Hata kutumia kuoga unatumia, ila haruhusiwi kuoga tu mwanamke akiwa katika ada yake, kwa sababu ni maji ambayo yamefanyiwa doa. Akiwa kwenye kutokuwa kwenye ada yake anaoga, haina tatizo. Na usiogee sehemu ya najisi kama chooni, kwa sababu yamesomewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini maji haya hayana masharti, sijui jua likichomoza, sijui jua likizama, sijui muda wote wayatumia taimu yote. Mimi nimeweka tu asubuhi na jioni, utaratibu tu. Wewe mwenyewe ukisema mimi nitakuwa natumia saa 6 mchana na saa 6 usiku, sawa, haina tatizo.
Nje lakini sio chooni.
Kuogea isiwe kwenye najisi tu basi. Kama iko choo hamna najisi, basi ogea, haina tatizo. Lakini sidhani kama chooni kuna kosa najisi. Hata bafuni watu mara nyingine wanakojoa. Basi bora usogee nje, ogea hata chumbani kwako, hata ndani. Unaweza kuchanganya na maji mengine kidogo na hayo ukatia.
Kama una jambo lako lolote mweleze Mwenyezi Mungu, hiyo hiyo ni sababu ya kuondosha. Basi oga hayo maji, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah.
Nilikuwa naomba bwana hii mchanga hii kidogo nisaidie kwa leo bwana.
Kidogo sheikh.
Unahitaji unayapataje tofauti na hapo?
Mimi na kituo cha tiba hasa kipo Chamazi.
Chamazi.
Ehe, sema najitoaga tu mara moja moja hii kama nitasadaka kwa ajili, na mara nyingi nikuta mtaani, basi ujue hata maji ukikutana nayo utayapata bure. Inakuwa ni siku maalum kwa mwezi, labda mara moja au mara mbili. Tunaenda stendi hata ya mabasi, mshanifahamu? Wao Wakristo, Waislamu tuwasomea, afu tunaambia ya maji kayatumie. Na kweli Wakristo wengi wanakuja wanayachukua ya maji wanayatumia. Mshanifahamu vizuri? Na Waislamu wengi alhamdulillah wananufaika nayo. Ndio tumekuja. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Basi haya jamani, mtagawana kidogo kidogo, kama mwenye macho aweke, mwenye kichwa, yule mwenye kuhitaji atachukua pale kwa shekhe pale.
Naam.
Haya, namba ya simu imo kwenye chupa.
Maji sasa unanunua.
Shekhe anataka maji hapo. Ngoja wasikilize hapa jamani, muda mwenyewe umekwenda kweli kweli. Na
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.